Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Na mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye meza ya magazeti asubuhi hii ya leo. Ni Jumatatu nyingine tena. Niko na wenzangu hapa David Felician, Abdul Mkenge pamoja na mimi mwenyewe Leila Mary. Vipi jamani?
Safi.
Za asubuhi.
Salama, kumekucha.
Safi.
Kumekucha.
Yeah. Nakuona umepoa leo. Msudani wa mchongo.
Na bahati nzuri mimi huko nilikotoka Mkenge huko bado mambo ya miundombinu inaendelea, ujenzi, barabara, harakati zinaendelea. Mafundi si huwa wanalala
Sisi
Ah, ndo maana kila siku naambia atoke huko Akankunde aje Dar es Salaam.
saa ngapi? Ndio.
Sio kwa bahati mbaya.
Mm.
Mimi kule kuna nyumba kule. Kama huko
Wapi?
Wapi?
unapokaa Gongo la Mboto.
Huku Gongo la Mboto huku.
Iko nyumba lakini mimi Gongo la Mboto Kinondoni. Bora kwa Kinondoni na uko karibu na kufika sehemu nyingi.
Ni kweli hata mwendokasi nini rahisi.
Sisi kule kwetu tuna mwendo kasi na Sabasaba inaendelea.
Sasa hadi watu wa Mbagala wamekumbukwa na mwendo kasi.
Huku sasa si ndio ujenzi unaendelea kwa katikati ya pagumu.
Nyinyi huko bado, nyinyi kitu pekee ambacho kule silaha yenu. Uwanja wa ndege.
Basi.
Na mtazamaji, magazeti tuliokuwa nayo leo ni Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini pia tuna Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tuna Mwananchi Tanzania.
Mm. Mm.
Lakini kwenye michezo, David?
Huku kuna Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Mm.
Moja kwa moja tunaenda kwenye gazeti la Nipashe.
Mhm.
Kuna taarifa za kusikitisha, yani kama sinema ya kutisha, yani sio tena gazeti.
Ipi nini? Nini tena?
Mjamzito abakwa, afungwa katika kiroba.
Mhm.
Naona mtazamaji.
Wapi hiyo?
Hiyo pwani. Vikindu imetokea Vikindu.
Apewa dawa za kuzuia VVU bila maelekezo, azitupa.
Mm.
Maswali ya tawala PF3 iliyojazwa. Maswali bado mengi katika hiyo PF3.
Ni yaani ukitazama Leila hiyo story ni kama kuna mambo ya imani za kishirikina.
Ndio.
Wanasema hapa mjamzito abakwa.
Mm.
Ni usiku wa saa za kulala. Mtoto wake anayeona picha nzima ya mateso kwa mama yake hadi mama anapopoteza fahamu. Anachomoka kwenye shuka na kukimbilia nje, na anapopiga yowe ambalo linawaleta majirani na walinzi wa usiku, wale sungusungu wale.
Sungusungu.
Ni kuu usiku sana. Ni mwezi mzima
Tukio limefanyika.
sasa tangu tukio hilo litokee, mtaa wa Kazole, kata ya Vikindu, kilomita 54 kutoka mji wa Mkuranga mkoani Pwani.
Mm. Pwani.
Inaelekea alikuwa na mtoto mwingine.
Kwani no, yani miongoni mwa sehemu ambazo tunaamini kwa sababu mimi natokea pwani, watu wamestaarabika ni huko, lakini unasikia story watu wamebakana.
Mm. Mm. Mm.
Sijui nini ambacho kipo. Ndio maana nasema ni kwa hiyo story ilivyo.
Mhm.
Mwanamke tayari ana ujauzito wa miezi 6, ana watoto watatu.
Ndio.
From nowhere anakuja na bakwa.
Na hayo maelezo yametolewa na mtoto wake huyu ambaye ameshuhudia.
Na kwa nini hapo Mkenge umehusisha na masuala ya imani ya kishirikina?
No, yani kwa sababu katika hali ya kawaida David ni kama ni kitu kigumu, yani unambakaje mwanamke mwenye mimba ya miezi 6?
Mm.
Yani unafikia vipi? Kwa sababu David tunajua sasa hivi wanawake wamekuwa ni upatikanaji wao umekuwa mwepesi tofauti na zamani.
Mm.
Unajua zamani unaweza labda ukawa unamtaka mwanamke, lakini kumpata mwanamke kwanza ni process.
Mm.
Kwa sababu unaweza kwenda kumfuata kaongea naye labda kaenda kusema kwenu.
Ni kweli. Lakini sio tu hiyo tu. Na hata hizi nafikiri hata hizi simu pia ikawa zimerahisisha sana hili jambo.
No, yani vitu vingi sasa hivi vimekuwa ni vyepesi kumpata mwanamke imekuwa inakuwaje wewe unamfuata mwanamke?
Sababu ile uko lazima kwanza uchukue peni hapo uandike barua, alafu nitakujibu.
Na hata barua hiyo barua yenyewe unaandika au andiki jina lako. Kwa sababu ukiandika tu jina lako iko ni kimeo.
Kwamba barua ikikamatwa
Inaenda unapelekewa kwenu.
sawa.
Alafu unaambiwa bwana mwanao kaanza mchezo mbaya.
Hii ni hali ambayo sio ya kawaida. Alafu ni kitu ambacho
Lakini pia hapo Leila, gazeti letu pia inafafanua kwamba nani amehusika na kumbaka mama mjamzito.
hapana, bado haijafafanua kwa sababu ni kitu ambacho kitendo kimeshatokea, ndo sungusungu wakatokea na lakini mtoto atakuwa akashuhudia.
Mm.
Lakini hivyo vitu lazima vifuate taratibu ya sheria ndo vije sasa vijulikane kwamba mtu fulani.
Lakini mhusika mwenyewe ndo hajajulikana. Mm.
Lakini kwenye Mwananchi kuna simulizi inayosema kikongwe alivyonusurika kuuawa na mtoto wake. Ni masuala ya mali.
Yaani unarudi kule kule, kama sio mali ushirikina.
Ushirikina, anasema nimenusurika kifo. Mtoto wangu kumzaa anataka kunitoa roho kwa sababu ya urithi wa ardhi niliyoachiwa na mume wangu.
Huku ni masuala ya mali sasa.
Yaani binadamu kabisa mtu unaweza
Sijui unaweza ukaona.
Uvivu huu sasa, huu ni uvivu wa kutafuta huu.
ukamvuka kabisa.
Kabisa.
Yaani wewe unachokuwa unakiamini, unaamini kwamba mimi nyumbani pale mama si ana nyumba, mzee kule si ana nyumba. Kwa hiyo wewe hata ile kujitoa kutafuta ile una muda huo. Lakini unashangaa mbona huyu mzee naye mbona hafi?
Una
Na nyingine nasemaje? Leo Mwananchi imechangamka. Au wao akidaiwa kufanya ngono uchochoroni. Sasa huyu sisi ziko hadi size 3 zile sehemu.
Sasa aliyeuawa hapo nani sasa?
Sikiliza, mwanaume ambaye hajulikana kama ni mwanafunzi au muuguzi mkunga.
Kenge nini?
Lakini sasa Mkenge hiyo si
Huyu sio mkenge.
Sikiliza Laila, anadaiwa kuuawa na watu wasiojulikana wakati akifanya ngono usiku wa manane katika uchochoro mjini Moshi kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali. Uchochoro huo uliopo mtaa wa Rengua katika manispaa ya Moshi unatajwa kuwa maarufu kwa ufanyaji ngono.
Zembe.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ufanyaji ngono nyakati za usiku. Na mwaka 2020 gazeti hili liliwahi kuandika matukio yanayofanyika eneo hilo lenye urefu wa mita 60.
Sasa hii ni kwanza hii habari ni ya kusikitisha.
Hili chimbo hili.
Wewe umefurahi sana Mkenge.
Kwanza mkatikati kuna jina la mkunga.
No, kuna vitu vingi, kuna vitu vingi vinavyofurahisha.
Katikati kuna jina la mkunga.
Yaani mimi nashangaa leo hii. Unajua leo dunia maisha yamekuwa ni mepesi sana katika baadhi ya vitu ama vitu vingi.
Ndio.
Ziko sehemu hata za shilingi 3000.
Unamaanisha?
Sehemu za 3000.
Guest house hiyo mosi.
Sehemu ya kulipia.
Hiyo mosi. Lakini ziko short time. Bwana mimi nina buku mbili hapa na dakika zangu 20. Ziko hizo sehemu
Sasa mpaka inafikia hatua hii mkenge.
au ndo upatikanaji kwa muda upatikani.
Si ndo kama hapa, si ndo kama hapa kwa Leila.
Hamna.
Umemwambia Leila, umemwambia Leila. Wewe moyo wako upo kwa Leila.
Ndio.
Akili yako ipo kwenye kununua. Leila huyu ananizingua, afu jambo hili linawezekana.
Sasa mtu wewe unaambiwa hiyo ni mtaa ambao ni mtaa ambao ni unazoeleka kufanyika ngono.
Jambo hilo huwa ni kawaida. Lakini sasa huyu Leila, mimi najua pa kumpata. Ndio kitu ambacho kimefanyika hapo mkunga.
Bwana.
Lakini hizo ni, kuna habari nyingine hapa za kusikitisha pia. Nasema kesi magunia ya mkaa. Nilitumia saa 5 kuchoma mwili wa mke wangu, kichwa kiliungua kirahisi.
Aisee jamaa, mimi nimemshangaa sana kwa sababu
Hii ukurasa
Wapi hiyo?
the way yani
wa 3.
Hii wapi?
alivyokuwa anakotiwa. Yani ni kama sijui.
Imetokea wapi mfano?
Anasema huyu ni mfanyabiashara Hamis Luwango mwenye umri wa miaka 38 anayetuhumiwa kumuua mkewe Naomi Marijani na kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa. Amedai katika maelezo yake kuwa kichwa cha mkewe kiliungua kirahisi sana kwa sababu alikuwa anakichoma, alikuwa anakigeuza geuza.
Unajua kwa nini kasema kichwa kimeungua kirahisi?
Umeona?
Miongoni mwa vitu ambavyo mtu akichoma moto ambavyo ni kigumu kuungua basi kichwa. Mimi sinaonaga baniana akichoma na moto.
Naona anasema anageuza geuza.
Anachukuliwa kama anacho kama kwenye friji hivi. Anapakwa samli mafuta mwili mzima na iko nini kuni zile.
Na unajua mafuta ndio yanasaidia.
Afu nani moto unakuwa
Bwana hawaondoki pale, hawaondoki pale mpaka usikie ti kichwa iko.
Na unajua
Na wakati anaungua kule na nyimbo zao ram ram seti he, ram ram seti he.
inakuwa kama ni sherehe.
na nikwambie kitu David, mwili wa mwanadamu una mafuta ambayo ni maalum yanasaidia kuongeza moto yani.
Kabisa. Lakini Laila, mimi nimeshangaa kitu kimoja hiyo story.
Yanakusaidia kukuchoma mwenyewe.
Yaani jamaa alivyokuwa anaelezea, yani kwa maana mwandishi kukoti.
Ndio.
Ni kama vile sijui jamaa alikuwa anaua kuku, anachinja kuku. Yaani anasema kichwa, yani kiwepesi yani.
Yaani kama hapo yani nilikuwa na
Anasema hivi amedai kuwa alianza kuchoma mwili wa mke wake kuanzia saa 5 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa sababu anakumbuka siku hiyo mtoto wake alirudi toka shuleni wakati yeye anamalizia kuchoma mwili huo.
Huyu jamaa yuko sawa.
Yaani toka asubuhi kuna kucha kakaa nia yake kashatia kwamba leo namchoma mtu. Kakaa siku nzima anashinda mpaka jioni, mtoto wake anarudi kutoka shule bado yeye anakumbuka kwamba alikuwa anamchoma.
So huyu jamaa hayuko sawa kichwani. Mimi nina hakika 100% kwa sababu alafu anavyoelezea yani ni kama kamchinja kuku wakati kapoteza ujue uhai wa mwanadamu ujue.
Ni kabisa.
Yaani kweli ni kweli.
Ni kweli. Ni jambo la kusikitisha. Yaani mtu
Mfanya biashara, lakini imeelezwa kwamba hapo sababu ni nini? Sababu yani kubwa. Hajafafanua kwamba shida hapo ilikuwa nini mpaka amefikia hatua ya kumchoma huyo.
hapana.
David Felician. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Wanasema wasichana 604 waacha tena masomo.
Anasemaje?
Nadhani wanakumbuka kipindi ambacho mama ameingia akasema hawa ni watoto wanapaswa kurudi shuleni.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa sababu wengine walikuwa tayari wameshapata ujauzito na wengine wameshajifungua, lakini akasema wote hao wanapaswa kurudi shuleni.
Mm.
Lakini bwana, tunasema mbuzi akishakata hiyo kamba, sidhani kama tena anaweza kurudi zizini.
Mm. Mm.
Yeye anaendelea kutokomea.
Mm.
Ni kweli.
Sikiliza story.
Aha.
Wasichana 604 wenye umri wa miaka 13 hadi 21 walirejea darasani baada ya kukatisha masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito na kupewa fursa ya kuendelea na masomo chini ya mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari. Wameacha tena masomo yao kutokana na ugumu wa maisha.
Mm.
Msikilize. Mratibu wa mradi kitaifa na taasisi ya elimu ya watu wazima Baraka Kionywaki alisema hayo juzi mjini Morogoro wakati wa ufungaji wa mafunzo kwa walimu 75 wa masomo ya sanaa kutoka mikoa 14 ya vituo vya kufundisha masomo ya sekondari njia mbadala.
Mm.
Kwanza jambo moja hapo ni jambo lile ambalo limezoeleka la wasichana kubeba ujauzito wakiwa
Eh.
Mimi ngoja niseme,
masomoni.
Lakini hichi kitu mm.
ngoja niambie kitu. Ukishakuwa tuna majukumu
Mm.
darasani bwana, panakuwa pazito.
Ni kweli.
Unaenda kusoma nini?
Mm.
Kwa sababu unajua umezoea, unajua
Kwanza elimu haingii.
Mm.
mwalimu anakaa pale na chaki yake, unawaza mtoto vipi?
Unawaza nyumbani kuna mtoto umemwacha. Mm.
Unajua
Mm.
Ndio mtoto mchanga.
mimi nilikuwa nafikiria hawa ambao tayari wameshapata ujauzito, kundi la kwanza, na wengine ambao tayari wameshajifungua,
Mm.
Ndio.
labda waingie katika mfumo wa MEMKWA
Mm.
Elimu ya watu wazima.
Kama UT.
ya watu wazima. Lakini mwanafunzi ambaye tayari ana huo ujauzito na tayari mwingine ana mtoto nyumbani, unamchanganya na mwanafunzi ambaye mwenzangu na mimi katoka nyumbani na kidumu chake na sijui madaftari yake na ufagio wake na darasani, akili zao haziwezi kuwa sawa.
Mm.
Kwa mimi nafikiria
Mm.
hawa ambao tayari wana watoto na wana ujauzito wanapaswa kutoka huku waingie katika MEMKWA, kwa sababu itawasaidia na kwa sababu watakutana na wenzao.
Ndio. Eh. Mm. Mm. Lakini unajua kitu kingine, kuna baadhi ya wadau ama watu wengine wanatoa maoni yao kwamba kuleta hii kwamba msichana anapopata ujauzito anapata solution ya kusema kwamba atarudi sijui MEMKWA, sijui atasoma, atafanyaje. Wakikatishwa pale elimu watapata hata wao uoga wa kusema kwamba sasa hivi unajua wakishapata kwamba wana suluhisho la hilo tatizo, maanake watakuwa hawana uoga na hivyo vitu wanavyovifanya.
Mbona umekwama hapo?
Unaona, enzi za zamani kulikuwa hakuna watu wanaogopa. Mtu akipata ujauzito mwanafunzi anaogopa. Sasa hivi haogopi tena, kwa sababu anajua serikali itanipa, nitaendelea tu na shule.
Kwamba kuna nafasi, kuna option nyingine.
Kwa akiambiwa bwana tulia, soma, anajua mimi siwezi kupata shida yoyote kwa sababu nitaendelea. Kuna habari nyingine hapa ambayo ni nzuri. Kicheko, kampuni za simu zitafuta tozo kutumia fedha. Maumivu yaliyokuwa yanalalamikiwa na wananchi kuhusu tozo kwenye miamala ya kielektroniki yameondoka baada ya kampuni za simu za mikononi nchini kuanza utekelezaji wa kupunguza gharama hizo kuanzia Julai mosi mwaka huu.
Yaani kwamba
Ni kigeregere tu hapo.
Ni vigelegele.
wanatoa nani gharama za nani bando kwa juu.
Na hatua hiyo imekuja ikiwa ni siku chache tangu serikali kupitia Wizara ya Fedha Mipango, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba kutangaza bungeni kufuta tozo kwenye kila laini ya simu ifikapo Julai mosi. Julai mosi si ndio ishafika?
Juzi. Ni kigeregere tu.
Ni habari njema.
Na kwako umeiona hiyo?
Angalau kidogo inaleta relief.
Umeona hiyo?
Kutuma pesa, kupokea pesa,
Kwako umeiona?
Nimeiona.
data.
Kuna unafuu kidogo ambao upo.
Kwenye upande gani?
Unajua bwana, sikwambie mtu David. Kuna issue kama kutumiana pesa. Yaani wewe unaituma unakatwa na yule pia enda kutoa anakatwa.
Anakatwa.
Unajua? Lakini angalau taarifa kama hii inakuja kuleta angalau hiyo ahueni ambapo kama kuna ile pumzi ya moto nashuka huko.
Kwa sababu kuna watu wengine ni wafanya biashara na ndo kazi shughuli zao kila siku. Hey David, kwenye michezo.
Kwenye michezo na sasa na gazeti la Mwanaspoti anasema kumekucha, lile kipa kutua na kocha dili lake Simba fresh, beki winga wasubiria airport. Na Naona picha kubwa tu hapa mtazamaji,
Bado hawajapangua.
Ni kipa Mbrazili huyo.
habari.
Mm.
Kipa Mbrazili ambaye anahusishwa kusajiliwa na Simba. Na anatoka katika taifa ambalo kocha anatoka.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anamfahamu Robertinho, ni mtu ambaye
Robertinho.
Mm.
anamfahamu. Lakini kingine bwana, Manula ujue hatokaa muda mrefu.
Mm.
Unajua?
Kwa nini?
No, Manula si miezi minne.
Okay.
Mpaka sasa hivi tayari mwezi wa pili ndio umeanza juzi tarehe 1 ya Julai.
Mm.
Kwa hiyo ana miezi miwili mingine nje. Kumleta kipa wa nje ni gharama kubwa unajua. Of course mimi kitu ambacho najua Simba lazima atafute kipa.
Na hiyo ni swala muhimu kabisa.
Kwa sababu Beno hayupo, na ukimtazama bwa mdogo Ali Salim alianza vizuri lakini amemaliza vibaya.
Kumtegemea bwana mdogo yule.
Kwa hiyo Simba sasa hivi ana makipa wawili na wote bwana wadogo, na Ali Salim pamoja na Feruzi Teru. Ukitazama yani Simba hawezi kuamini wale ili kumsubiri Manula aje. Lazima utasajili kipa. Lakini kumsajili kipa gharama kubwa. Hiyo mimi ndo siamini.
Na Manula kama unavyosema miezi minne hata akirejea itamlazimu kwanza asubiri kurecover.
Atakuwa na mwezi mmoja mpaka yeye kweli.
Mm. Mm.
Habari nyingine anasema Yanga Sports kufyeka tena mastaa. Yaani wale ambao wamepewa thank you wale bado, yani bado kunaendelea.
Eh.
Kwa upande wa Simba imeshaisha, na jana Ahmed Ally amesema, nimezungumza naye yeye.
Amethibitisha ile nimeona. Lakini Yanga wanasema wanaendelea, mchakato unaendelea huo.
Bado. Mm.
Picha iliyokaa hapo ni Joyce Lomalisa.
Kwamba ni miongoni
Tukipima kweli.
Eh.
mwao.
Picha iliyokuwepo.
Tukipima kweli.
Ah, sio kweli.
Subiri. Yanga kufyeka tena mastaa.
Eh.
Gamondi atanii panga jipya kushtua.
Ehe.
Lakini picha iliyokuwepo katika hiyo story ni Joyce Lomalisa
Eh.
Mutambala.
Mutambala.
Lakini Mutambala juzi kuna sehemu ambayo mimi niliona wanasema kwamba walimalizana.
Eh.
Na nani?
Sina benchi la ufundi. Benchi la ufundi lilikuwa na migogoro na Lomalisa. Lakini kule uongozi
Ambalo benchi hilo la ufundi sasa hivi alipo.
yupo kocha Cedric Kaze alitetea kwamba huyu bwana aendelee kubaki pale. Cedric Kaze anaendelea kubaki Yanga.
Sawa. Kwenye champion kuna nini?
Ngoja kwanza unakimbilia champion, ngoja subiri kwanza.
Eh. Eh.
Habari nyingine nasema Dewji ang'ara golf. Hivi Dewji anacheza golf?
Kaka, si mchezo wa matajiri huo?
Eh. Hivi kwa nini wewe ni mchezo wa matajiri?
Huyu Mo Dewji hapa.
Kwanza unatumia akili nyingi.
Eh. Eh, kwa matajiri wana akili nyingi.
Wewe ucheza golf kama David unakaa Gongo la Mboto ucheze golf.
Hapo watu wote wanacheza golf lazima kaangalie hata usafiri wao wa magari wanaopaki hapo.
Ah ah. Eh. Eh.
Kwanza gofu.
Mimi najiuliza ni kwa nini?
Sasa si mchezo wa matajiri. Ndio maana gofu wanacheza hapo.
Au sheria zake zinaenda na
Wanacheza kujibikana. Umkuti kila mtu.
Sheria za mchezo lakini hazihusiani na swala hilo.
Nakwambiaje?
Inakuwaje?
Kuna vitu vigumu hata kusema unajifundisha.
Kama nini?
Mm.
Kwa sababu ni kama mtu anataka kuongea Kiingereza.
Mm.
Unataka kujifunza Kiingereza afu hujala.
Aha.
Na gazeti la Champion habari picha kama unavyoona hapa, picha kubwa kabisa hapa, tajiri huyu.
Ndio. Eh. Eh.
Tajiri.
Mo Dewji.
Hapa mkunga hapa. Nimekonga hapa nyoyo yake. Wanasema bilionea Mo Dewji afanya kufuru.
Mm.
Usajili Simba atumiwa mkataba kutua Bongo haraka. Mo si bado anaishi wapi kule?
Mm.
No, hiyo ni yule beki Mkameruni.
Kwanza Mo kwanza.
Ah. Eh.
Bado anaishi kule?
Wapi?
Wapi?
Hivi ni Dubai eh?
Ah ah.
Sijui hata anaishi wapi.
Wapi?
Taarifa sina hizo.
Mimi sijui anakaa wapi.
Baada ya kutumiwa mkataba anasema anakuja.
Eh.
No, yani huyo beki Mkameruni.
Yani akishatumia mkataba yeye ndo anayekuja.
Anayekuja.
Ndo anakuja.
Eh.
Sio tajiri.
Kutoka Kameruni.
Kwani yeye wewe unataka umuone Mondo kumuona huyo beki Mkameruni?
Eh.
Wote wawili, kwani wewe Mo hapa mjini yupo?
Wewe unasema kwamba kakimbia.
Simba wenyewe wako kama wakiwa hawaelewi. Tajiri yupo, tajiri hayupo.
Uh-huh.
Anasema avunja mkataba wa mashine mpya.
Ndio huyo beki ya Coton Sport.
Na Mkameruni yule.
Ndio Mkameruni Maloni.
Mm. Yeah.
Bwana beki mchezaji kweli mkenge.
Ukimtazama kwenye YouTube sio mchezaji mbaya, kwa sababu YouTube haijakuwa na mchezaji mbaya.
Na kila
Lakini uzuri kiwanja kipo, kwa
mchezaji kila YouTube ni mchezaji mzuri.
Mm.
sababu tutapiga makelele, utasema nini?
Lakini tutaona.
Si kama wakina Sawadogo.
Lakini mwisho wa siku kina Ismail Sadogo tutakaa kiwanjani hapa, tutapima katika kile ambacho labda tuliambiwa.
Mm. Mm.
Sawa, kuna habari picha nyingine hapa, Engineer Hersi hapa Kuonyesha
Eh.
Kafanyaje?
mkenge hapa.
Eh.
Engineer Hersi anasema bosi Yanga atangaza umafia usajili mashine mpya.
Bosi Yanga huyo.
Mm.
Bosi wa Yanga. Sasa sijajua hapa afu habari picha hapa anamuonyesha Engineer Hersi hapa.
Eh. Mm.
Sasa sijui mwenyewe
Hapa habari picha hapa ameifurahia ya kumwona Engineer Hersi kwenye championi.
Eh. Eh.
Lakini kwenye Mwanaspoti wakuandika Yanga kufyeka tena mastaa katika habari picha ya Joyce Lomalisa unakataa.
Eh.
nani mimi nimekataa.
Ehe.
Nimekuelekeza tu mkenge bana.
Huyu Lomalisa alimalizana kwanza benchi ya ufundi, Cedric Kaze kocha msaidizi. Lakini huku bosi ameonyeshwa Hersi.
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Lakini hapo sio tu kuonyeshwa Hersi hapo. Anasema yani kuna mashine huko wameshamalizana nazo kama tano hivi. Mimi nakuongezea kama
Zipo.
Ambao miongoni mwa mashine hizo ni Jonas Gerard Mkude.
tano. Mbili ndani za ndani, tatu za watu wa nje.
Katika hizo mashine tano mmoja wapo ni Jonas Mkude.
Hayo ni maneno yake.
Jonas Nungu Nungu mwanangu.
Kwa hilo kutoka kwa Mkunga.
Mkunga. Kiungo mgumu akabidhiwa jezi ya Mkude Simba. Kiungo mgumu.
Kiungo mgumu. Akabidhiwa jezi ya Mkude Simba.
Kiungo mgumu na.
Ni usajili
Au Mzamiru Yassin anabadilishwa jezi.
kutoka namba 19 mpaka namba 20.
Namba 20.
Sijui.
Hauna taarifa yote?
Sina.
Gamondi aandaliwa mtego wa Simba Sports. Habari ya mwisho kabisa hiyo.
Gamondi aandaliwa mtego wa Simba.
Hawakutani kwenye ngao ya jamii.
Kwenye wanaweza kukutana, hatutaki watu wakimbiane sababu uzuri mechi zitakuwa tatu.
Alafu zote zinapigwa jijini Tanga.
Zinapigwa Tanga. Yaani ndani ya wiki kuna hizo mechi tatu.
Bwana Mkenge jana baada ya kuposti kwamba mechi zote zinapelekwa Tanga, wadau kibao kwenye ukurasa pale Instagram Manara TV wamekuja pale, oh, lazima mechi zote ziende kule, lazima mechi zote ziende kule.
Basi.
Unajipendelea mheshimiwa, jipendelea mheshimiwa.
No, hakuna shida. Kwani subiri.
Nyumbani kule kwa mheshimiwa.
Kwani mechi, mbona mechi inazoga da hapa?
Kwa Mkapa. Uwanja si unafanya nani? Ukarabati.
Mechi inazoga Mwanza.
Ndio mechi zote tupeleke kule Mkenge.
Sasa wewe unasema hivyo, ngoja nikwambie kitu. Mashindano ya vijana under 20 ambayo jana imalizika. Yafanyika Chamazi.
Sawa.
Hivi leo nayo hoja?
Anasema tutauliza, tusikae kimya. Tanga tu kila siku, juzi tumetoka Tanga hapa.
Na mtazamaji, kwenye meza ya magazeti sasa tunafika tamati. Na leo tulikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini tulikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania pamoja na Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini kwenye michezo na burudani tulikuwa na Mwanaspoti.
Michezo tulikuwa na gazeti la Champion pamoja na Mwanasport.
Yes. Kuna la ziada la kuongezea?
Wadhamini wetu. Wadhamini.
Wawili tu.
Tupe mdhamini wetu mmoja.
Mmoja unamtupa.
Tuko na wazee wetu wazee wa ulinzi
K4 Security.
KE4S, K4S Security. Watu wanahusika na masuala ya ulinzi, mali zako wewe mwenyewe binafsi, wanahusika na mambo ya ambulance. Lakini pia kuna GSM. Hawa wana kila kitu, masuala ya nguo, kuna furniture, kuna vifaa vya mazoezi. Ni wewe mwenyewe unachokitaka. Ukifika hapo huwezi kurudi kama ulivyokuja.
Sawa.
Na mtazamaji, hatuna la ziada. Tafadhali usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu. Kwa heri.